Mwezi wa 4.
Pastor Rich, hivi unaposikia neno Shinyanga unaelewa nini?
Naam.
Shinyanga yani kihistoria wanavyosema watu Shinyanga.
Shinyanga. Nafikiri jina tu linaweza likawa linajitambulisha, lakini kihistoria ni mji ambao mgumu kiroho.
Kiroho.
Ni mji ambao mgumu kwa sababu nimekuwa kidogo kwenye huu mji na nimejaribu kuona tofauti na mikoa mingine ambavyo tunapita tukitangaza neno, tukihubiri neno. Ni tofauti, hata namna wanavyopokea watu wa nje ni tofauti na Shinyanga kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo inaonyesha kuna shida juu ya Shinyanga.
Shinyanga kuna shida. Ni kweli tumeona kuna watumishi wengi wakubwa wanakuja, wanafanya mikutano mikubwa sana Shinyanga, lakini hatuoni matunda.
Ndio. Yap. Hilo ni
Unajua inanishangaza kidogo, kuna watumishi wanakuja wanaanzisha huduma zinachanua mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, zinapotea Shinyanga.
zinapotea Shinyanga.
Ndio sasa jaribu kujiuliza, juzi juzi tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Sifan, watu wengi sana walihudhuria, maelfu wakafunguliwa, lakini makanisa bado yako tupu Shinyanga.
Yes. Walihudhuria. Yap.
Shinyanga imefungwa katika ulimwengu wa roho.
Imekamatwa. Na nilijaribu kusema siku moja, na nafikiri kuna baadhi ya vipindi ambavyo vimepita niliongea jambo hili, nikasema Mungu ametupa neema. Si unajua tuna kongamano, tuna jambo letu hapa, na lengo kubwa ni kuombea Shinyanga.
Naam. Naam.
Moja ya kitu ambacho nilijaribu kuambia watazamaji wetu hapa ni kuhusu mkuu wa anga.
Naam. Mkuu wa anga wa Shinyanga.
Yes. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 2, anazungumza anasema, zamani tulitembea chini ya uwezo wa mkuu wa anga.
Naam.
Kwa hiyo kumbe mkuu wa anga anapolikamata anga, manake walioko chini wanatembea chini ya mamlaka yake. Sasa Shinyanga kihistoria inasemekana kulikuwa na matambiko, inasemekana kabla haijatengwa na yapo, kabla haijatengwa na Simiyu, Gamboshi ile si, mji wa wachawi ulikuwa Shinyanga.
Ndagu nyingi. Iko Shinyanga.
Kwa hiyo ni sababu. Kwa hiyo ndio maana ukiingia hata uje na moto utapwaya.
Shangaa kuna manabii wanainuka, mitume wanainuka, wanapiga Shinyanga, lakini bado mambo yana.
Yes. Wanapiga. Ina nani? Nafika mahali wanastaa.
Mtumishi wa Mungu Happy,
Naam.
Mungu akasema naye juu ya Shinyanga kuwe na jambo, akampa ile Habakuki 2.
Akasema naye.
Nilikuwa najaribu kuitafakari ile Habakuki. Unajua kipindi Habakuki anazungumza ni kipindi ambapo wana wa Israeli walikuwa wamemwacha Mungu sana. Mungu alikuwa anawazia mema na bado alikuwa hajawaacha, lakini ilifikia hatua Mungu akachoka kabisa. Kukaweko na mataifa mengi yalikuwa yanakuja yananufaika kupitia wana wa Israeli. Watu waovu ambao hawakustahili walikuwa wanakuja wananufaika. Unajua leo Shinyanga kuna watu wanakuja wanaondoka na mali hapa. Tuna almasi kila sehemu.
Yes.
Hii ardhi tumekalia ardhi iliyojaa kila aina ya utajiri, lakini wana Shinyanga hawana.
Hatu
Wamekuwa kama Waisraeli.
ni hatari sana
Sasa Habakuki akasema haiwezekani. Ukisoma katika ule mstari wa kwanza anasema kwamba mimi, anasema mimi nitasimama kwa nini?
kwa zamu yangu.
Kwa zamu yangu. Nafikiri tunaweza tukaiona pale.
Ya tunaweza tuka
Tunaweza tukaiona pale sio kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu na nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki alikuwa analalamika sana kwa sababu ni kama tunavyolalamika sasa, tunavyosema juu ya Shinyanga, tuna kila aina ya utajiri, tuna kila aina ya vyanzo.
Ya
Barabara kubwa inapita Shinyanga, huwezi kwenda Mwanza bila kupita Shinyanga, huwezi kwenda Musoma bila kupita Shinyanga, huwezi kwenda Bukoba bila kupita Shinyanga.
bila kupita Shinyanga.
Shinyanga kutoka tu hapa kwenda Mwanza ni masaa kama 2.5. Tunaweza kupata samaki wabichi kutoka Mwanza. Shinyanga ina kila kitu, lakini ni moja ya mji uliofungwa, sijapata kuona.
Na kila kitu. Na ndio maana nipende kwanza kumshukuru Happy.
Yeah.
Mungu ambariki sana kwa huduma hiyo njema na maono haya aliyoyapata juu ya siku tatu.
Naam.
Kwa sababu unaposoma huu mstari unaona, nafikiri anasema nitasimama katika zamu juu ya mnara, ili nisikie Bwana atakalojibu juu ya kulalamika kwangu.
Naam.
Sasa tunaizungumzia Shinyanga na tunaona watu wanavyolalamika kwamba maisha magumu, Shinyanga haina uchumi, Shinyanga haiendelei, Kahama inakuja juu, inazidi mkoani, sijui mambo mengi yanazungumza.
Naam.
Na kulalamika tu haitoshi.
Tuchukue hatua.
Ya, ndio maana Habakuki akasemaje? Mimi nitasimama kwenye zamu
Oh, Jesus.
juu ya kinara.
Yeah.
Kwa nini nasimama kwenye zamu? Nisikie ambalo Bwana ataniambia juu ya kulalamika kwangu.
Ah, yeah. Oh. Kwangu.
Maanake wewe msikilizaji unayetutazama sasa hivi, kuna kitu unalalamika kwamba uchumi wangu hauendi, tangu nimehamishiwa kazi katika mkoa wa Shinyanga vitu vyangu haviendi.
Ndio. Ndio.
Kulalamika haitoshi, unatakiwa usimame katika zamu.
Ndio. Katika zaa, katika zaa.
Ukisimama kwenye zamu, napenda sana hapo, nisikie jibu nitakalopewa juu ya kulalamika kwangu. Na majibu yapo katika siku tatu kwenye ukumbi wa NCCF pale.
Hallelujah.
Jibu lako lipo.
Jana nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa najaribu kuzizoom zile siku tatu. Ile siku ya kwanza inapoanza saa 8 itakuwa ni siku ya ufunguzi na prayer za kutosha.
Yes. Yeah. Na nafikiri hiyo siku itakuwa ni neema kwa sababu tunaandaa viongozi wa serikali ili tuwe nao pale, tufungue nao na wasikie na tuweze kwenda nao mbele za Bwana.
Hallelujah.
Umeona? Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana. Huyu anayetutazama sasa hivi nimwambie tu asikose.
Alafu Jumamosi tunaanza asubuhi baba.
Naamini kuna kitu kikubwa kinakwenda asubuhi.
Sipati picha.
Ni hata.
Nilikuwa najaribu kuangalia na mtafakari mtumishi wa Mungu Dennis.
Yep. Ana
Dennis ana mzigo na Shinyanga.
sana
Kuna kitu ndani yake.
kabisa.
Unajua Dennis huwa ana madini. Ana madini, mzee wa miracle.
Ya, mzee wa miracle yule.
Anakwenda kuachilia vitu. Alafu kwa pembeni kuna Mwalimu John.
Atatabiri pale. Kuna Mwalimu John, na tunamshukuru Mungu ameachilia watumishi ambao kiukweli wana mzigo na Shinyanga na Mungu ameweka hazina kubwa ndani mwao.
Jesus.
Umesema Dennis hapa, nimekumbuka kuna baadhi ya maeneo tulipita, ukifika tu ukataja lazima washtuke kwamba huyu Mwalimu John Mungu amempa hazina, ana madini.
Aya, ya, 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 ya. Anakufunja kimoja baada ya kingine.
Baada ya yani anang'amua. Kwa mfano kama huu mstari akianza kuuchambua unaweza ukajikuta bila kujua.
Mungu ambariki sana.
Tunaye Happy pale.
Oh, mama la mama, superwoman.
Huyu dada ni kamanda. Kamanda wanawake mnaosema hamwezi, hebu njoeni.
Tarehe 23, 24 na 25.
24, 25.
Naitwa Happy.
Nes Kihama ni kamanda. Unajua amepambana.
Jembe lile. Oh man.
Amepambana. Kuna watu wana wito wa mama, wana huduma, wamelala. Mimi nawashauri waje wajifunze. Hizi siku tatu ni siku za kufufua vitu katika mkoa wa Shinyanga.
Happy nikawa nazungumza na muona ana mzigo.
Ana mzigo sana mpaka anatamani kulia.
Anasema lazima tuombe. Oh man. Siku ile tuko mahali pale tunaomba, naona anataka iweke Shinyanga mkononi.
Kwa kweli.
Wamama wanahitaji kumuunga mkono.
Yap, yap.
Yeah.
Mnaotusikiliza, msikae nyumbani.
Na isitoshe nchi sasa hivi Mungu ametupa kina mama.
Ametupa neema.
Mama yetu, Mama Samia Suluhu.
Tuna mama yetu Samia, mheshimiwa. Saluti kwako mama.
Mama la mama, Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo ina happy.
Shinyanga ina happy.
Na wako wengine wamefichwa kama Daudi kwenye mapango.
Hallelujah. Yes.
Hizi siku tatu ni kumtoa Daudi kule polini.
Wanakwenda kuibuliwa. Korea manda. Rama ya kata.
Come on.
Jesus.
Anatoka polini. Unajua kuna hazina zimefichwa. Kuna Shinyanga ina watumishi wakubwa sana. Nakumbuka mwaka mmoja nilienda Dar es Salaam. Nikiwa kule nikahubiri Injili. Baadhi ya watu walinifuata bwana, wakaniuliza wewe unatokea sehemu gani? Nikamwambia Shinyanga. Mkoa gani? Shinyanga. Shinyanga eh. Shinyanga eh. Nikamwambia kwa nini? Shinyanga iwe na watumishi kama hao? Nikamwambia yes, ni Shinyanga. Kwa hiyo yani kwa jinsi inavyotambulika Shinyanga imefichwa.
Kwa hiyo Shinyanga imefichwa.
Tuna hazina. Baadaye nikaenda sehemu nyingine, mtu mmoja akaniambia basi Shinyanga kutakuwa na kitu, kwa sababu alikutana na mtumishi mwingine tena aliyetoka Shinyanga, akasema Shinyanga kuna jambo. Sasa ni muda wa kuifufua, kwa sababu unaweza ukawa na vitu lakini Mungu asipovifunua unabaki.
Hallelujah. Amen. Shinyanga ni kwa Yesu sasa.
Kwa Yesu sasa.
Shinyanga kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Niseme tu neno moja kwamba Niwaombe yeyote anayeangalia na kusikiliza klipu hii asiache kufika, kama yuko hapa Shinyanga au kama atakuwa nje.
Yep. Ndio. Yep. Nje, kwa sababu bado tuna siku kama 11.
Yeah. Sasa zimebaki siku 11.
Zimebaki 11. Kwa hiyo hata kama yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, Arusha, aje aungane nasi, kwa sababu ukombozi ukifanyika Shinyanga ni wa taifa pia.
Jambo letu litokee pale. Anakaribishwa. Yeah. Hallelujah.
Rasilimali zilizopo zitasaidia taifa.
Kabisa.
Unaona ile hali ya ile historia tuliyopewa ile ya kwamba wanachezea almasi ni shida, kiroho ni shida
Yeah. Yeah. Kwa hiyo sasa niwakaribishe tu watu wote.
ya watu wote
Watu wote mnakaribishwa sana, watu wa madhehebu yote.
yote, kwa sababu hili jambo la kila mtu.
Si tu wa Kristo, hata kama ni wa dini nyingine wanakaribishwa.
Elimu tutazungumza kwa sababu hili swala linahusiana na elimu pia, biashara, ajira. Mji ukifungwa hivyo vitu haviwezi kwenda.
Utoboi. Kwa
Kwa hiyo ndio maana tunashauri wewe unayetutazama saa hii katika kipindi hiki, hakikisha unafika. Ni tarehe 23 mpaka 25 ya mwezi wa 4, siku tatu
Tunakwenda kusimama katika zamu yetu kama Wanashinyanga ili tupate kusikia.
yetu. Yes. Na Shinyanga inaponywa na Wanashinyanga, hakuna mwingine.
Oh,
Unajua umesema kitu kimoja, siku tatu, nimekumbuka jambo. Juzi tulikuwa na Pasaka, mwanaume alichomoka siku ya ngapi?
siku ya tatu
Hizi siku tatu.
Shinyanga inakwenda kutoka.
Ayayayayayaya. Lazima iamke, lazima, haijalishi mawe yamewekwa kwenye mlango, misingi ya Shinyanga, tetemeko litapita, litatikisa.
Yes. Yes. Kaka jina Shinyanga inachomoka.
Shinyanga inachomoka katika jina. Hatutabaki kama tulivyo, biashara hazitabaki, elimu ya watoto wetu haitabaki, ajira watu watapata, hali ya kuonekana dhaifu haitakuwepo tena.
Hallelujah. Hallelujah. Ndoa za mitaala ni hatari Shinyanga.
Ni hatari. Nafikiri juzi mlikuwa na kikao pale kwa mkuu na mkuu wa mkoa, ulisikia mambo yaliyozungumzwa pale.
Yeah, tulikuwa na mambo ni mazito.
Sasa tunapataje kupona tusiporudi kwenye zamu?
Lazima tukae kwenye zamu.
Lazima tukae kwenye zamu.
Mimi nafikiri tu tuwakaribishe watu wote tu, wasiache kufika.
Yep. Yes.
Mungu akupe neema ya kufika. Mungu akupe neema ya kujiandaa kwa ajili ya hili. Njoo na Biblia yako, njoo ukiwa umejiandaa kuomba, njoo ukiwa umejiandaa kukutana na Bwana. Pastor Rich, neno la mwisho.
Mimi nipende tu kuwakaribisha watu wote. Ni siku tatu za neema, ni siku tatu za urejesho, ni siku tatu za huduma yako wewe unayenitazama kuinuka.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni siku tatu za ufufuo. Kwa hiyo karibu baba, karibu mama.
Hallelujah.
Tutakuwa na watumishi wengi sana. Niwakumbushe tu hilo. Tutakuwa na jopo la watumishi.
Watu watano, huduma tano.
Yep. Tano. Come on. Daudi alienda na mawe mangapi?
Tano.
Usikose.
Mungu wangu na akubariki sana.
Mungu akubariki sana.
Tunachoweza kusema tu ni kwamba, nikwambie tu kwamba kazi inaendelea.
Amen.
Mpaka siku nyingine, uwe na neema ya Mungu.
Amina.
Shalom.
Shalom. Barikiwa sana.